Upendo na msamaha, uhai wa familia. Jubilei 2025, maujaji wa matumaini. Wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari fupi ya tukio maalumu la mfungo wetu mtakatifu ambao tunaufungua katika siku hii ya Jumatano ya Majivu. Na katika Jumatano hii ya Majivu, Mama Kanisa na mababa maaskofu wanatupa ujumbe mahususi wa Kwaresma, na ujumbe huo ni simameni imara katika imani. Mwambie mwenzako, simama imara katika imani na usitetereke kamwe. Huo ndio ujumbe tunaopewa na mababa maaskofu, wanatuhimiza tusimame imara katika imani. Na katika kusimama imara katika imani yetu, basi nyanzo na vyanzo vinavyodhihirisha imani hiyo ni kuiungama, lex credendi, lakini zaidi kuiadhimisha, lex orandi, lakini zaidi kuiishi. Tunapaswa kuiishi hiyo imani kwa mifano na matendo mema ambayo tunahimizwa. Na daima katika kuishi hayo tunapewa vitu vitatu muhimu sana katika safari hii ya kiimani, safari hii ya kiroho, nayo ni kufunga sana, kusali sana, lakini zaidi kufanya matendo ya huruma. Lakini daima huwa nawaambia Wakristo, maisha yetu ya Kikatoliki na ya Kikristo ni maisha ya Kwaresma. Daima maisha yetu yanatakiwa yaonyeshe hizo nguzo tatu, yaani kufunga daima, yaani kusali sana, na zaidi kufanya matendo ya huruma iwe sehemu yetu. Na safari hii ya imani basi tulianza pale tulipobatizwa, pale tulipobatizwa. Sasa tunaulizana maswali mengi, Baba Padri, tufunge nini hasa kipindi hiki kitakatifu sana? Tufunge nini? Chakula. Ndiyo, Mama Kanisa anatuambia tufunge chakula. Chakula hiko tunafungaje? Sio kuweka akiba. Tunakifunga na kutoa kwa wale wahitaji, wale wanaohitaji msaada. Ukifanya hivyo, Baba yako aliye sirini atakuona na atakujaza. Sio wakati sasa wa kuweka katika makabati na mafriji na kusema sasa ni mfungo mtakatifu, sasa nafunga sili, baadaye Pasaka ndiyo nitafungulia. Pale hukufunga. Kile ambacho unafunga sio kuweka akiba, ni kukitoa kwa ajili ya wengine. Ulikuwa unakula kilo 3 za nyama, unatakiwa ule nusu kilo. Ile kilo 2.5 ipeleke kwa wahitaji. Hapo unakuwa umefunga. Lakini zaidi, wapendwa, tunapaswa kufunga matendo mabaya. Ulikuwa msengenyaji, sasa unanuia kwamba sitakuwa nasema wengine, sitakuwa mchokozi, nitakuwa na nena matakatifu ya Mungu. Mdomo wangu utakuwa kwa ajili ya kubariki watu. Safari hii ya hija, safari hii ya kiroho, basi ikakugeuze ukawe kweli mtoto wa Mungu na wa kanisa, ukaache yale ambayo yalikuwa yanakutenga na upendo wa Mungu. Dhambi zinaondoa neema na rehema. Dhambi zinatuweka mbali sana na upendo wa Mungu. Tunaalikwa kipindi hiki tuisogelee sana sanduku la maungamo, tutafute padri, tuungame dhambi zetu, tuziungame. Wengine wameshajifungia kabisa, sakramenti ya kitubio ya upatanisho sio rafiki yao, na wameshaingia katika dhana kwamba Kwa nini nikamuungamie padri? Padri anasimama kama chombo, kama daraja. Ni Yesu mwingine, sio padri wa kawaida. Ni Yesu anaenda kukusamehe. Kwa hiyo unaenda kuungama kwa Mungu peke yake kupitia chombo chake alichokiweka pale. Na ndiyo maana unatakiwa ujiandae vizuri katika kuungama. Basi unatakiwa uvae zile nguzo tano, kutafuta dhambi moyoni. Unatafuta dhambi moyoni, unajuta dhambi, unazijuta kweli, zimekuwa machukizo kwako, e Mungu. Sasa ninaziacha, nimekuwa msengenyaji, nimekuwa ninathamini mali kuliko wewe, nimekuwa siendi kanisani, nimekuwa ninaabudu miungu mingine, nimekuwa sikupi heshima na adabu, nimekuwa naenda kwa waganga na wataalamu. Unazijuta kwamba zinakuumiza katika hatua hiyo kabla ya kuungama. Sasa unaweka maazimio kukusudia kuziacha zile dhambi, kwamba Mungu sitazitenda tena kwa sababu zimekuwa machukizo kwangu na kwako na kwa watu wa Mungu. Alafu sasa hatua ya nne unaenda kuziungama kwa padri. Ngapi? Mara ngapi? Na wazi wazi. Alafu unatimiza malipizi. Padri atakupa kitubio cha kwenda kufanya. Basi hapo unajiunganisha tena na Mungu, unakuwa mtoto wa Mungu. Na padri pale anasimama kwa niaba ya wale wengine wote uliowakosea. Umemkosea mtu kutoka Mara, kutoka Unguja, kutoka Kizimkazi, kutoka Pemba, umemkosea. Sasa kumfuata, kumwomba msamaha haiwezekani. Padri pale anasimama kwa niaba ya wale wote uliowakosea, na Mwenyezi Mungu anapokea msamaha ule na anakupa tena fursa ya kuanza maisha mapya. Huwa anasema kuungama sio udhaifu, ni utakatifu, ni safari ya kiroho ya utakatifu. Usijifunge na kufa na dhambi, nenda kaziungame kwa Mungu. Nenda kamwambie Mungu, nimekutenda vibaya, ili utafute utakatifu. Na utakatifu huo unapatikana tu kwa sakramenti ya kitubio, sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upatanisho. Ndiyo tunaalikwa katika mfungo huu mtakatifu tuvae hizo silaha za kiroho, tufanye matendo mema zaidi, ili Mwenyezi Mungu basi apokee sala zetu. Daima ukiwa na dhambi utafunga sana, utafanya novena za kutosha, utapakwa majivu, lakini kama hujajipatanisha na roho yako na Mungu, hujajipatanisha na ndugu yako, ni sawa na bure. Nenda kapatane na ndugu yako, nenda kaseme mwaka huu ni wa neema na rehema kwangu. Tena ni mwaka wa jubilei, mwaka mtakatifu, mwaka wenye rehema na neema sana. Usikubali kubaki katika vizuizi na shetani aendelee kukutumia, aendelee kukutumia. Ataiua dhamira yako, ataiua roho yako, hutaogopa tena dhambi. Utakuwa unaua tu, utakuwa unafanya mambo machafu kwa sababu huna roho wa kimungu tena ndani yako. Sasa ni wakati wa kufanya you change, radical change, ili ukamvae Kristu na ukawe tena mtoto wake, ukajirudishie zile neema unazojifungia katika dhambi. Ndugu zangu wa Kristo, sio kazi ndogo, ni safari. Ni safari ambayo unatakiwa uweke maamuzi kutoka rohoni kwamba ninataka mabadiliko ya kweli katika roho na mwili. Watu wakikuona wamuone Yesu mwingine. Watu wakikuona wapate kufarijika na kuona upendo wa Mungu kati yako. Wakikuona waseme kweli huyu ni Mkristo, kweli huyu ana Yesu, kweli huyu ni mcha Mungu, huyu anatenda matendo mema. Ulaghai, ufisadi, uchoyo ni wakati wa kuyaacha na kutoa kile ulichojaliwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tutabariki majivu.